Shukran Margaret. Tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Chris Wamalwa amevunja kimya chake na kumteua mbunge wa Tongaren John Chikati Murumba kuchukua wadhifa huo uliopiganiwa na wengi ndani ya chama cha Simba. Wamalwa alijiuzulu kama katibu wa chama hicho baada ya kuteuliwa na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Maji, nafasi ambayo ingali na utata mahakamani kuhusu uhalali wake kikatiba. Uteuzi wa John Chikati Murumba umefanywa siku chache tu baada ya mvutano kushuhudiwa ndani ya chama kuhusu ni nani atakayepewa nafasi hiyo ya kuendesha masuala ya chama.
To say that among the applicants, the contestants, it is Honorable John Chikati Murumba, the MP of Tongaren, who emerged the winner to take over the Secretary General position of Ford Kenya. And I want to take this opportunity to congratulate Honorable Chikati. As you know, the Secretary General is the spokesperson of the party.
Through assessment, consultation and compromise, I think the Ford Kenya leadership led by Mheshimiwa Moses Masika Wetangula and the outgoing SG, Mheshimiwa Chris Wamalwa, found it fit to make recommendations that I am fit to lead the party.
Tuelekee Kilifi sasa.